Ulikounganishwa na mapepo, ulikounganishwa na uchawi, ulikounganishwa na majini, lazima uchomolewe huko, lazima utolewe huko. Ulikounganishwa nafsi yako, ulikounganishwa roho yako, ulikounganishwa akili yako, ulikounganishwa nyota yako, ulikounganishwa mwili wako, ulikounganishwa akili yako, ulikounganishwa uzazi wako, ulikounganishwa mikono yako, kwa jina la Yesu nasema hiyo miungu lazima iachie.
Hiyo miungu achia maisha yangu. Kila miungu
Walioitumikia baba zako,
na baba zangu,
waliotumikia babu zako, waliotumikia mababu, lazima iharibiwe. Bwana anamwambia Musa na watu wake kwamba kwenye nchi hiyo ninayowapeleka zivunjeni madhabahu zao.
Yesu, madhabahu
Mzee wa siku anasema ile Kutoka 20, anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine, usiwe na miungu mingine,
miungu iliyoabudiwa na babu zangu,
usiwe na miungu mingine.
waliabudu
Lazima miungu mingine iondoke, lazima miungu ya ukahaba iondoke, miungu inayosababisha umaskini, miungu inayosababisha kutokuolewa, miungu inayosababisha failure kwenye maisha, miungu inayosababisha kutokuwa na ajira, miungu inayosababisha magonjwa, lazima iondoke.
Kila madhabahu iliyo
Yeye mzee wa siku anasema usiwe na miungu mingine ila yeye, usiwe na miungu mingine ila yeye. Hiyo miungu lazima ifukuzwe kwenye ukoo wako. Hiyo miungu lazima ifukuzwe kwenye mji wenu. Hiyo miungu lazima ifukuzwe kwenye ukoo. Hiyo miungu lazima ifukuzwe kwenye maisha yako. Hiyo miungu lazima ifukuzwe kwenye familia. Hiyo miungu lazima ifukuzwe kwenye mwili wako. Hiyo miungu lazima ifukuzwe kwenye ndoa yako. Maana Bwana amesema msiwe na miungu mingine ila yeye. Kila miungu lazima iondoke. Tumia dakika chache hizi. Tumeanza operation hii, Jumapili inakwenda kukamilika kwa jina la Bwana majeshi Yesu. Kila miungu iliyokuoa, kila miungu iliyoozeshwa, kila miungu iliyokununua, kila miungu iliyoinunua baba zako, kila miungu iliyokufuatilia, kila miungu iliyokuandama, wiki hii tunakwenda kukutenganisha na hiyo miungu. Hata wale mliokuja kuombewa, jiandae kutokuona hizo roho zinazokusababishia balaa. Ndugu msikilizaji unayenifuatilia, ni mdogo wake na Yesu hapa, unayenitazama YouTube sasa hivi, kokote uliko, unayenifuatilia Facebook, kokote uliko, unayenitazama sasa hivi kwenye simu yako, unayenitazama sasa hivi kwenye skrini yako, unayenitazama kwenye TV yako, ninakukaribisha katika madhabahu ya urejesho kwa mdogo wake na Yesu. Na kama una tatizo lolote linalosababishwa na miungu kwenye maisha yako, jiandae kukombolewa, jiandae kuona kuwekwa huru. Kila miungu ambayo baba zako walitumikia, inayokufuatilia, inayokukimbiza, inayoshikilia maisha yako, tunakwenda kukutenganisha nayo. Kila vitu vya miungu navyo vinakwenda kuondoka, ishivyo Bwana. Unaweza sasa, kwa sababu ya muda wetu, Unaweza kumshukuru Yesu, mwambie Yesu asante kwa hatua hii. Ni hatua ya kwanza, jiandae na hatua zingine ambazo ziko mbele yako. Jumapili tutakuwa na shughuli hapa. Jumapili usifanye mchezo. Jumapili unatakiwa kujiandaa vizuri. Wakati tunakwenda kusimama kwa ajili ya kutia mafuta madhabahu ambayo utakuwa unaachilia sadaka, hakikisha unajiweka vizuri, kwa sababu kuna mambo ambayo yatafanyika. Huu mwaka lazima ukaone mabadiliko, maana ni mwaka wa kusafiri. Lazima upige hatua, sema amina. Lazima upige hatua. Kama ni kuiacha miungu, uiache mbali sana. Wale ambao tayari mmeshatoka huko, muendelee kutoka zaidi. Haleluya. Mungu akufunike, na wale ambao watahitaji vifaa vya maombi bila shaka utavipata sasa kwa utukufu wa Bwana. Nikutakie maandalizi ya Jumapili kwa utukufu mwingine. Haleluya. Mungu akufunike hadi wakati mwingine. Yesu akutendee mema.